Jeshi la ulinzi na sio jeshi la uvamizi. Hatujavamia nchi yoyote na hatuna mpango huo. Jeshi letu pia limekuwa jeshi la ukombozi na kioo katika harakati za ukombozi wa Afrika na kulinda amani duniani. Hongereni sana makamanda na wapiganaji. Ndugu makamanda, wapiganaji na wananchi, kama mnavyojua, ibara ya 28 kifungu kidogo cha kwanza cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kila raia ana wajibu wa kulinda, kuhifadhi na kudumisha uhuru, mamlaka, ardhi na umoja wa kitaifa. Hivyo katika mafanikio ya jeshi letu, wananchi wetu pia wana mchango wao. Sote tunakumbuka wakati wa vita vya Kagera jinsi wananchi walivyojitolea kwa hali na mali katika kuliunga mkono jeshi letu. Wananchi pia wamekuwa msingi wa ulinzi wa amani ya nchi yetu na umoja wetu ndani ya taifa. Nitumie maadhimisho haya kuendelea kuwasihi wananchi wenzangu wa Tanzania, tuendelee kutimiza wajibu wetu wa kikatiba kwa mujibu wa ibara ile niliyoitaja 28(1), kulinda amani ya nchi yetu na kuwakataa na kuwakemea wanaochochea uhasama na uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu. Na kama mlivyomsikia mkuu wa majeshi ametushukuru wananchi wote wa Tanzania kwa kusaidia jeshi kulinda amani. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka 60 ya uhai wake, Jeshi la Wananchi wa Tanzania limekuwa ni kimbilio la wananchi na limekuwa mstari wa mbele kutoa misaada ya huduma pale tunapokabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo majanga ya asili au ajali. Wananchi wanakumbuka mchango wa jeshi katika uokozi tulipopatwa na mafuriko ya Kilosa na Ulanga miaka ya 70, lakini pia tulipopatwa na ajali za kuzama meli kule Bukoba na kule bahari ya Zanzibar. Lakini vile vile nakumbuka mwaka 2011 na hivi karibuni mwaka 2024 janga la maporomoko ya udongo kule Manyara. Lakini pamoja na kutoa huduma hizi ndani ya nchi, jeshi letu limetoa huduma hizi kule Malawi mwaka 2023 walipopatwa na janga la maporomoko kama lililotupata sisi.